Viongozi wa dini wametakiwa kutumia elimu wanayoipata katika kuwaunganisha wananchi kuwa kitu kimoja na kudumisha amani, umoja na mshikamano ili kuleta maendeleo katika jamii inayowazunguka. Rai hiyo imetolewa na mbunge wa Arumeru Magharibi Mheshimiwa Noah Lembrice katika maafali ya 19 ya chuo cha uongozi cha Newlife Outreach kilichopo mkoani Arusha.
La kwamba wamehitimu katika masomo yao ya diploma na degree na masters, na wamepata hiyo elimu sio kwa misingi mingine, ni kwenda kuunganisha jamii na kuwafanya wawe wamoja, wawe wapenda amani, umoja, utulivu na mshikamano, hasa kwenye taifa letu na hasa kwenye jimbo letu la Arumeru Magharibi, kwa misingi ya kwamba kuunganisha wananchi kwa maana ya waumini wenye dini na wasio na dini ni jukumu lao sasa kuhakikisha kwamba hilo jukumu wanalifanya kwa uaminifu na uadilifu kwa jinsi ambavyo wamepata elimu hiyo.
Mkurugenzi na mwanzilishi wa huduma ya Newlife Outreach Dr. Egon Falk amesema chuo hicho kimekuwa kikitoa elimu ya juu kwa watumishi na viongozi wa dini kwa lengo la kusaidia kutoa mafunzo sahihi na weledi ili kuisaidia jamii.
Nawapongeza wote ambayo wamesoma na kumaliza kwa mwaka huu mwezi wa Disemba, na faida ni kubwa sana kwa mwenye kusoma na kufaulu. Ni kama kulima shamba. Ukilima shamba na kupanda utavuna. Sasa unalima shamba ya bongo na watavuna binafsi, watavuna katika ndoa yao, watavuna katika maisha yao, lakini zaidi, na hiyo ndio lengo, wawe msaada wa kujenga jamii, wakianza kanisani kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada. Ikiwa unaongoza watu wanafuata, na kwa hiyo ni hitaji kubwa sana kupata elimu ya kibiblia, kineno la Mungu na elimu mbalimbali ili uwe kiongozi mzuri.
Takribani wachungaji, maaskofu na viongozi mbalimbali wa dini wapatao 1200 wamehitimu katika chuo cha uongozi cha New Life Leadership Academy katika mahafali ya 19 yaliyofanyika chuoni hapo.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kupata nafasi hii. Changamoto ni nyingi, lakini nimemwona Mungu akitusaidia, na ninampongeza pia mkurugenzi wa New Life kwa kutoa nafasi nzuri ya sisi kuja kujifunza masomo ya ngazi ya degree kwa miaka hii tuliyojifunza na leo tumehitimu. Ninamshukuru sana, lakini pia ninaipongeza nchi yangu ya Tanzania kwa sababu ya kutoa fursa nzuri ya wachungaji kupata nafasi ya kujifunza.
Hamza Kalmera, Ndago TV Habari, Arumeru.